Watu wanasema kwamba mechi ya kwanza uliocheza dhidi ya MAMELODI SUNDOWNS ulipoteza kwa sababu haukuwa na Pacome, haukuwa na Yao Kouassi, haukuwa na Aucho. Leo unataka kutuambia kuwa Pacome ameshapona. Akianza unamaanisha kwamba mnashinda?
Tunashinda.
Na kikosi kazi cha kwanza kabisa inamaanisha first 11 mnaanza na kikosi gani?
Anaanza, lazima aanze Pacome, Aucho, wote tu waliokuwa wamo.
Asante sana, tupo na mashabiki wa Yanga na tunatamani kusikia mengi kutoka kwao mtazamaji. Na hapa nipo na mashabiki watatu. Ndugu yangu, leo mnaenda kucheza na MAMELODI SUNDOWNS, mmejipanga vipi kuhusu hii mechi?
Kwanza kwa majina yetu Kevin Issa, mechi yetu tumejipanga vizuri kwa sababu mechi ya nyumbani tulitoka nayo draw ya bila bila. Leo tunahitaji ushindi au draw ya magoli. Draw yote ya magoli au tushinde. Kwa sababu na maana kauli mbiu yetu ya leo wenzetu kwa Madiba tukaujaze uwanja. Kwao kama kwetu yote inawezekana. Inshallah.
Unatupa uhakika wa magoli mangapi wewe?
Uhakika tunashinda. Mimi najua tunatoa draw ya magoli kuanzia moja. Na uhakika tu qualify kwenda nusu finali itakuwa tushinde goli au tutoe draw ya magoli. Uhakika tunashinda.
Na unazungumzia vipi swala la watani wa jadi, namaanisha wana Simba, kwa sababu walipoteza mechi pale nyumbani kwa Mkapa na walikuwa wanajitapa sana kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Hivi una uhakika kwamba wanaweza kwenda kupindua meza kule?
Mimi nikija kwa upande wa Simba, sababu mimi huwa ni mzalendo zaidi kwenye mechi za kimataifa. Naona Simba akicheza mpira kama aliocheza kwa Mkapa, akajiamini akatulia, ana uwezo wa kutoboa hata hapo Cairo.
Asante sana. Na wengi wanasema kwamba mechi iliyoisha mlitoa sare kwa sababu hakukuwa na Pacome uwanjani, hakukuwa na Yao Kouassi, hakukuwa na Aucho. Unalizungumzia vipi hilo swala? Hivi wapo sawa kweli?
Inawezekana wako sawa kwa sababu wale watu Pacome na Aucho wote wale kwa kweli ni mashine kali sana katika timu yetu na ni viungo wazuri katika timu yetu. Lakini leo Yao Kouassi anacheza mwanajeshi yule, leo Aucho dokta yule wa mpira anacheza, lakini yule Profesa Pacome anacheza. Kwa hiyo wale kwanza mpira wao ni safi kabisa, unafanana na wa kwetu. Kwa hiyo hatuna shida. Ushindi ni uko pale pale leo.
Safi sana. Leo ndo nimeamini kwamba Yanga bila Pacome hakuna Yanga. Mwanadada, unasemaje kuhusu hilo swala kwamba Yanga bila Pacome hakuna Yanga? Hivi ni kweli?
Ndio, ni kweli.
Mmetupangia kikosi gani leo, kikosi ambacho kitakuja kutuletea mashabiki furaha na amani ndani ya nyoyo zetu kwamba tunatinga nusu finali?
Asante. Nafikiri nimekisema kikosi. Diara ni wa kwanza, Baka, Jobu, lakini pia bila kumsahau Yao Kouassi, jeshi, mwanajeshi yule. Lakini Dr. Aucho leo atakuwepo. Nzengeli kama kawaida atakuwepo uwanjani. Pacome Zouzoua, Aziz Ki kama kawaida. Hicho ndio kikosi cha mauaji ambacho leo kinaleta matumaini kwenye timu ya Yanga.
Ya mtazamaji wa ZohariTV, hicho ndio kikosi ambacho kimeandaliwa na mashabiki wa Yanga lakini pia na timu kiujumla. Sasa tukae tusubiri matokeo na tusubiri mechi, na kama wanavyosema mpira ni dakika 90, mpira unaweza ukadunda, tusubiri ni kitu gani kitakachokuja kutokea. Asanteni sana.